Catherine ukiwa Thika.
Hello, ni tarehe.
Yes.
Haki, hata mimi napitia mambo kama hayo.
Nini mbaya mama?
Haki, sasa jana ilikuwa ni birthday ya mtoto wangu anafikisha miaka 3 na mimi nafikisha 4 kwa ndoa.
Mhm. Mhm.
Sasa jana haki ile kichapo niliona hata mpaka mzee wangu haki akanifikia panga.
Anakupiga kwa nini mami?
Unaona mtoto alifanya hivi, niliamka kwanza nikafua nguo,
Mhm. Mhm.
kwanza nikampikia uji akakunywa na nikafua manguo.
Mhm.
Sasa nikimaliza nikamwekelea chakula, naye akatoka akaenda kwa jirani akakunja amebeba chakula.
Mhm.
Sasa nikaulizwa ni jukumu yake kupikia mtoto ama ni mimi. Sasa akitoka amepata yake nimemwekea kwa meza.
Mhm.
Aki maneno ikatoka hapo tu nikachapwa kama umbwa na nikanyongwa na nikashikiwa panga, na alikuwa ananichapa na panga.
But mama, mbona unakaa hapo mami? Amekuwa anakuchapanga ama ni mara ya kwanza?
Ni mara ya kwanza, lakini amekuwa akinitusi zile matusi ananitusingi, hakuna kitu anjai niambia.
Mama, uko na mtoto wako ni miaka ngapi sasa?
Sasa alifikisha miaka 4, miaka 3 jana.
Na mbona unakaa pale mami?
Aki nashinda nitafanya nini juu sasa jana ndo alinishikia panga akanitandika nayo akaninyonga akanichapa.
Mama, unafaa uite wazazi wenyu mama. Isiendelee zaidi hapo sababu mtu kukupiga na panga mama na akikukatakata kesho.
Hata alinikata mahali huku kwa kucha.
Ah mama.
Hata sikuweza kuvulia mtoto leo.
Ah mama. Kwanza enda. Si wazazi wako wako. Enda nyumbani kwanza uambie ukweli. Mam, kesho atakupiga hivyo atakukata mami.
Hata nilimwambia tu akunja nini, ananiambianga hata nikienda sitaenda na huyu mtoto wake.
Enda mam na mtoto. Kwenda nyumbani, kwetu nyumbani, kwa nyumbani ni wapi?
Na mimi ananiambia ni Kitui.
Mam, enda nyumbani na mtoto. Sababu mtu kama anakupiga na panga na kukata mami.
Hata ni vile tu ikuwa na makali sana, angenikatakata mikono na juu angenikata vidole.
Like, mam tafadhali eh. Ukikufa kesho mwachie mtoto ataoa tu bibi mwingine.
Mimi nilimwambia sawa, mwachi huyu mtoto unless nikuwe maiti nitakuwa naenda na mtoto wangu. Kama anataka mtoto na hanipendi, afadhali asawi na mtoto na asawi pamoja na mimi.
Sasa aliamka akaenda kazi mama akakuacha. Enda mam, kama hajafukuzwa nyumbani hakuna haja kushinda ukisema ulimwambia mam, ulimwambia na alikukata mam. Ulimwambia na asha kukata mami.
Sasa ilifika sasa usiku akawa bado anataka kulala na mimi, mimi nikakataa.
Na kadri nikuulize unafanya nini hapo sahi? Sababu saa zingine unakaa wanawake sielewi unasubiri nini, unagojea nini hapo sahi?
Sasa nimeshinda tu hapa, aliniambia ni penye nilikataa, aliniambia haya basi akienda job akirudi asinipate.
Na unafanya nini hapo mam?
Mimi ilibidi tu nikakubali tu.
Na kuuliza mam, amekuambia sikupate hapo, si ndio?
Bado nilimtimizia tu penye alikuwa anataka. Sasa nikimpea ndo sasa ndo hata nifukuza.
Kwani mam umefukuzwa kwenyu? Na mbona basi mtu akukate alale na wewe akudhrete na kuambia usipolala mimi utatoka, alafu bado uko hapo? Ni nini imekuweka hapo mami?
Mimi hata ndo nilikuwa nataka hata mimi nipewe mawaidha.
Ah, Catherine, sasa tunazungumza utapata mawaidha sasa. Nini imekuweka hapo mam? Nini imekuweka hapo? Ni mapenzi, ni pesa, ama ni nini imekuweka hapo? Ama ni mtoto? Nini imekuweka hapo kwa hiyo ndoa?
Mimi kwa hivi kila kitu ananifanyianga, kama nilikuwa ananinunulia chakula, sijai hangaika na chakula.
Uko na miaka mingapi mami?
Mimi niko na 26.
You're 26 years. Umeolewa kwa muda gani kwa hii ndoa?
Miaka 4 ndo nilifikisha miaka 4 jana, ndo naye mtoto akafikisha 3.
So umekuwa na miaka 4 kwa hii ndoa. Ah, Catherine amepotea.